Takwimu zinasema kwa matumizi ya chokaa jumla ya dola milioni 400 zinatumika katika kuagiza kununua mbolea, lakini kama chokaa ikitumika ipasavyo kwa wakulima mbalimbali, hasa kwa mahitaji ya hekta milioni 4.7 ambazo zimeathirika na asidi, utaenda kutumia only milioni 70 kwa ajili ya kutumia kuagiza mbolea mbalimbali. Kwa hiyo unakuta kuna advantage kubwa tunaenda kuitengeneza, hasa kupunguza matumizi ya mbolea zisizo za lazima ili kupambana na hii asidi. Wakulima wengi wamekuwa wakifanya hivyo, anatumia mbolea na pampu kiasi kikubwa ili walau afanye probability ya mmea uchukue, lakini kumbe udongo utakiwa ufanyiwe treatment. Kwa hiyo tunaenda kuutibu udongo ili tuweze kupunguza matumizi yasiyo ya lazima na tupate tija inayotakiwa.
Tayari tumejikita kufanya utafiti kutatua changamoto mbalimbali, inaweza kawa ugonjwa, inaweza kawa kitu chochote, lakini pia kuhamasisha matumizi ya teknolojia. Kama wenzetu wamegundua kwamba kuna tindikali, si walishafanya utafiti, lakini kuna hatua ambayo yale majibu walioyapata lazima tuhamasishe matumizi sasa ya hiyo teknolojia, na huwezi kuhamasisha bila kuwa na taarifa sahihi. Ndio maana hao watakapofanya kwamba anayeweka full dose atapata mavuno haya. Huwezi kujiongelea tu bila takwimu. Atakayeweka full dose atapata kiasi hiki, atakayetumia nusu hivi, ambayo hujatumia kabisa hautapata. Na hivyo vyote vitawekwa majaribio kwenye maeneo ya wakulima na tutashirikiana na wadau mbalimbali.
Ya sababu zinazosababisha kushuka kwa tija katika uzalishaji wa mazao mengi ni kupungua kwa rutuba ya udongo katika maeneo mengi ya mikoa ya nyanda za juu kusini. Kupitia Wizara ya Kilimo imejikita katika kuendeleza sekta ya kilimo ikiwemo kusisitiza upimaji wa afya ya udongo. Katika tafiti za hivi karibuni zinaonyesha kuwa virutubisho vikuu vya udongo kama vile nitrogen, phosphorus na potassium, calcium, sulfur pamoja na virutubisho vidogo kama vile boron na zinki vimepungua sana kwenye udongo. Napenda kusisitiza nitoe wito kwa wakulima watumie chokaa hii ambayo hii leo tunaizindua muda mfupi kutoka hivi sasa, chokaa hii ya kilimo ili kuwa na kilimo endelevu.
Personally, I like the day because the product we are introducing to the market today, it's not the typical cement we are producing.
Binafsi nimeipenda siku hii kwa sababu bidhaa tunazotumia sokoni leo sio saruji tunayozalisha pekee.
No, it's coming from our belief that we are part of this community.
Hapana, inatokana na imani yetu kwamba sisi ni sehemu ya jamii.
Back to the community is serving the product, helping in what community is doing.
Tunaporudi kwenye jamii, tunalo jukumu la kusaidia kile jamii inachofanya. Ikiwa jamii yetu inajihusisha na kilimo, ni jukumu letu kuwa sehemu ya kilimo.
As long as our community is doing agriculture, so it is our role to be part of this.
Hii ndiyo Patrick Mission High School, mabingwa wa masomo ya sayansi, matokeo ya kidato cha 4 mwaka 2022. Pia mabingwa wa masomo ya biashara na masomo ya lugha na sanaa kimkoa na kitaifa, kidato cha 6 miaka 4 mtawalia.
Shule imeshika nafasi ya 6 mkoa wa Dar es Salaam mwaka 2022. Imefaulisha kwa daraja la kwanza na la pili tu.
Pia imetoa wanafunzi watatu wa daraja la kwanza nukta saba.
Shule yetu tumeanza kutoa nafasi, tumeanza kutoa fomu za kidato cha tano na kila Jumamosi tunafanya mitihani ya kujiunga kidato cha tano. Fomu zinapatikana Msimbazi Center duka namba 9. Shule yetu imetoa daraja la kwanza na la pili kwa matokeo ya 2022 na shule ikawa ya saba, lakini imetoa mtoto wa kwanza Tanzania nzima, imetoa mtoto wa tatu Tanzania nzima masomo ya biashara, lakini imewahi toa mtoto wa saba Tanzania nzima katika masomo ya lugha na sanaa. Tunawachukua watoto wote wa michepuo ya biashara na michepuo ya lugha na sanaa. Karibuni sana wote.